Yes, kila mmoja anafahamu kuhusiana na suala zima la soka, kile ambacho kinaendelea pia katika ulimwengu wa soka. Watu wengi wanatamani kujua kuhusiana na tetesi za klabu yao inahusishwa na mchezaji gani, lakini pia tetesi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa nyumbani Tanzania. Kuna tetesi pia ambazo zipo. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Allen Sniper. Na tetesi kubwa ambayo imekuwa hapa nyumbani ikichukua nafasi ni kuhusiana na Yanga kumsajili winga wa TP Mazembe Englebert Philippe KINZUMBI. Amekuwa katika wakati bora sana, ni yule nyota aliyekuwa anavaa jezi nambari 7 pale TP Mazembe. Mechi ya pili ya kucheza pale Lubumbashi, lakini mechi ya kwanza kwa Mkapa alizima na shughuli ilionekana na uwezo wake ulionekana, na taarifa ni kwamba Yanga wamekwisha kumalizana naye, labaki suala la muda, msimu umalizike aje kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Philippe KINZUMBI amekuwa na wakati bora sana. Lakini pale Ulaya, moja kati ya taarifa ambayo bado inaendelea kuwa kubwa ni kuhusiana na klabu ya Chelsea. Chelsea wameshaachana na Graham Potter, kocha wa muda sasa hivi ni bwana Bruno, raia wa Spain ambaye anakaimu nafasi hiyo mpaka msimu kumalizika. Lakini taarifa ndani ya Chelsea zinaeleza kwamba mara baada ya kuachana na kocha, namzungumzia Graham Potter, kilichofuata hivi sasa ni kukaa kuwasikiliza makocha, kusikiliza ofa hizi za makocha na mwisho wa siku kufanya maamuzi ya kumchukua kocha mmoja kati ya makocha hao. Jana nilikujuza kuhusiana na baadhi ya makocha ambao wako mstari wa mbele kwenda kuchukua nafasi ndani ya kikosi cha Chelsea, akiwemo pia kocha wa zamani wa PSG na Tottenham Hotspur, namzungumzia Mauricio Pochettino, lakini pia nilimtaja hapa kocha wa zamani wa RB Leipzig na Bayern Munchen Julian Nagelsmann ambaye pia naye alikuwa anahusishwa kwenye listi hiyo. Lakini pia ongezeka nyota wengine, kuna kocha pia Zinedine Zidane Zizou, naye pia alikuwa anatajwa kwenye hiyo listi. Kwa hiyo hao makocha watatu, ameongezeka makocha wengine wawili. Kuna kocha mmoja anaitwa Luciano Spalletti, yule kocha wa Napoli anahusishwa pia na Chelsea. Napoli imekuwa na wakati bora sana. Lakini kocha wa tano hapa ni kocha wa zamani wa Barcelona na timu ya taifa ya Spain, Luis Enrique, naye pia anatajwa pia kwenda kuchukua nafasi ndani ya kikosi cha Chelsea. Kwa hiyo Chelsea watakaa, watawasikiliza makocha wote hawa ofa zao, na mwisho wa siku watafanya maamuzi ya nani ni mbadala sahihi wa Graham Potter ndani ya kikosi cha Chelsea. Lakini mara baada ya kutimuliwa Chelsea, Graham Potter kama hali yake si njema sana, ameamua kutulia, licha ya kwamba Leicester City mara baada ya kumtimua Brendan Rodgers walimfuata Graham Potter kwenda kwa mbadala wake, lakini taarifa ni kwamba Graham Potter amekataa ofa ya Leicester City akisema kwamba anataka apumzike kwanza ili aumalize msimu, pengine msimu unaokuja anaweza kufikiria kwenda kutafuta maslahi katika klabu nyingine kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndicho ambacho kinaendelea hapa ndani ya kikosi cha Chelsea, lakini pia kwa upande wa Graham Potter. Lakini pia taarifa nyingine ama tetesi nyingine ya usajili, tetesi nyingine ya soka ni kuihusu klabu ya Manchester United. Mashabiki wake wamekuwa hawana imani sana na beki wao wakati Harry Maguire. Si beki tu, huyu ni beki hali kwenye ligi kuu ya pale nchini England, raia wa England, kwa maana raia wa Uingereza pale. Na Harry Maguire, taarifa kutoka ndani ya kikosi cha United ni kwamba wameridhia kwamba msimu utakapomalizika watamweka sokoni, watamuuza Harry Maguire, licha kwamba inawezekana wasipate faida kwa sababu walitumia gharama kubwa na kwenye soko la usajili thamani yake sio ya juu, lakini United wako kwenye mpango wa kumuuza. Wakati huo pia wakiwa katika njia karibu ya kumhitaji Benjamin Pavard kutoka Bayern Munchen kwenda kuongezeka kwenye kikosi hicho. Huyu ni beki wa pembeni anayetajwa sana kuelekea ndani ya kikosi cha United. Benjamin Pavard amekuwa na wakati bora sana kwenye kikosi cha Bayern, kwa mara kadhaa tumekuwa tukimshuhudia, lakini pia huyu ni Mfaransa ambaye pia timu ya taifa ya Ufaransa amekuwa akipata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ndicho ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha United. Lakini pia tukikamilisha kwenye tetesi za usajili, tuko United bado pale kuizungumza Manchester United ambayo mechi iliyopita hapa walipoteza goli 2-0 mbele ya Newcastle United.
Si ndivyo? Alipoteza mchezo uliopita. Lakini taarifa ya kocha mwenye upara Erik ten Hag, yeye anasema ya kwamba mpango wake mkubwa ni kumsajili mshambuliaji Harry Kane kutoka pale Tottenham Hotspur. Huyu ni mshambuliaji mfungaji bora muda wote wa timu ya taifa ya England na ni chaguo la kwanza la kocha Erik ten Hag katika eneo la ushambuliaji. Licha ya taarifa kueleza kwamba Harry Maguire, I mean, Harry Kane yeye peke yake anataka kusalia ndani ya kikosi cha Tottenham Hotspur, ana mpango kabisa wa kuongeza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Mpango wake ni kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha Tottenham Hotspur ili kuendelea kuwatumikia. Lakini Erik ten Hag anasema yeye chaguo lake la kwanza kabisa ni kwenda kumsajili Harry Kane. Nikujuza kipindi cha nyuma kwamba ana machaguo mengine ndio nyota kama yule wa Ajax Mohamed Kudus ambaye ni raia pia wa Ghana, anatajwa kama pia ni chaguo jingine la pili katika eneo hilo. Kuna striker wa Benfica yule Ramos pia anatajwa pia kama mbadala kama anamkosa Harry Kane, lakini Harry Kane ndo chaguo la kwanza bana la United, chaguo la kwanza la Erik ten Hag. Hizo ni tetesi za soka, tetesi za usajili. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, Instagram ni Jacob Mlai underscore. Niko na Allen Sniper nyuma ya kamera. Asante, enjoy, uwe na wakati mwema.